Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, AlFatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AlFatah TV Online popote unapotutazama, hujambo na karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kupitia AlFatah TV Online muda na wakati kama huu na siku kama ya leo ya Yaumul Khamis. Mtazamaji ninayekualika mimi ni Rashid Salim Muhammad. Kupitia kipindi hiki kipya kupitia AlFatah TV Online utapata nafasi ya kukutana na madaktari bingwa mbalimbali wenye fani mbalimbali, lakini pia utapata fursa ya kukutana na wataalamu wa tiba za asili pamoja na tiba za kisuna ambao wana uaminifu na uadilifu katika kutoa taaluma hii ya dini ya Kiislamu. Hii ni AlFatah TV Online. Tumekuwa ni sababu kwako kukuletea mambo mbalimbali, lakini pia kukuandalia vitu muhimu. Na leo kwenye kipindi chetu cha Tiba na Siha tunaye Sheikh Waziri Suleiman Msabah. Yeye ni mtaalamu hasa, amebobea katika tiba hizi za sheria, tiba za suna, na uwepo wake hapa sasa tunatangaza vita na wale washirikina wote kila kona ya dunia na wachawi wote tunatangaza vita. Sasa tunaye mtaalamu hapa, tutafafanua juu ya mambo mbalimbali. Al-akhi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mashaallah.
Naam, tayeb.
Mdogo wa kimo, mdogo wa umri, lakini mambo yako makubwa.
Inshallah, shukran, jazakallah khairan khaira jaza.
Na mimi nimetangaza vita hivi nikikufahamu fika kuwa tunaenda kutoa elimu sahihi kwa jamii.
Naam, tayeb.
Jamii imeshadanganywa sana na mambo ya ushirikina, jamii imemkosea Mwenyezi Mungu sana, lakini sasa uwepo wako na kipindi hiki cha Tiba na Siha kinachokuja kila siku ya Alhamis saa 11 kamili za jioni, basi jamii itaweza kufaidika.
Naam. Kweli. Naam. Hakika Sheikh Rashid.
Naam. Mtazamaji, basi Sheikh Waziri ndiye ambaye tutakuwa naye hapa na tutazungumzia mambo mbalimbali hapa, lakini tumemurika juu ya dhana ya uchawi. Uchawi ni nini? Na mambo gani ambayo yanampelekea mtu awe mchawi? Mambo gani ukiyafanya wewe mchawi hawezi kukudhuru? Basi kuwa nasi tujifunze mengi. Karibu sana katika mada.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man wala. Hii ni jambo zima la uchawi, ni katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an na mtume wake katika sunna ambazo zilikuwa sahihi.
Naam.
Na jambo kubwa ambalo watu wanashindwa kutambua ni nini maana halisi ya uchawi, kwa sababu uchawi umeelezwa katika Qur'ani, katika sunna na aqwalul ulama na kauli za wanazuoni, lakini kimukhtasarati Sheikh Rashid tumeziacha nyingi sana, lakini tumechukua baadhi ya chache katika zile taarifu zake ambazo zitakuwa zimekushanyisha mambo mengi katika taarifu hiyo.
Naam. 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 Naam.
Na kwa mfano taarifu ambayo tunaanzia nayo leo kwa idhini ya Allah ni tafsiri au ni taarifu ya Ibn Qudama.
Naam.
Al-Ibn Qudama Al-Maqdisi, yeye anaeleza nini hasa uchawi maana yake. Kwa Kwamba shekhe anasema as-sihru huwa al-aqdu, ni kifungo, yani mtu anafungwa, ndo maana ya uchawi. Lakini pia walkalam waruqa, pamoja na maneno. Waruqa ni maneno ambayo yanasemwa katika namna fulani. Kwa mfano, unaweza ukachukua kitu ili kimzuru mtu, lazima uzungumze nacho, nataka bwana kitu fulani hichi, basi kimdhuru mtu fulani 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 fulani, lazima alkalam waruqa, maneno na hivyo. Na hata mtu akitoka akaelekea katika mzimu, lazima apoe kitu, alafu kile kitu akinuize, naita kunuiza katika Uislamu.
Naam.
Lakini au yaktubuhu, au anaweza kakiandika kile kitu sehemu, kaandika kitu kile, wayamalu shay'an yuathiru fi badan al-insan, halafu anafanya vile ili kile kitu yuathiru, kilete athari fi badan al-insan, katika mwili wa binadamu.
Naam.
Ndiyo maana ya uchawi zaidi. Au badan al-mashhur, kwa yule mtu ambaye anaitwa amerogwa. Ina maana ili urogwe lazima watu wachukue vitu wazungumze navyo, wakimaliza wafunge, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari ya yule ambaye anapuliza katika mafundo.
Naam.
Maana unakupuliza pale bimaana ni kuzungumza na yale mafundo yenyewe. Au qalbihi, au moyo wake mtu. Na baadhi ya uchawi mtu anaripuka na moyo tu, ripuka na moyo, na anaripuka moyo kwa nini? Ima fil hubbi, ima kwa mapenzi, au ima fil bughdhi, ima kwa bughdha, au libaidan ila alkarib, yani yuko mbali ili asogee aje karibu. Maana mtu anaweza kuwa bwana yuko Marekani huko, lakini tunataka tumvute ZANZIBAR. Sasa lazima atumiwe uchawi ambao utakwenda kutouch moja kwa moja katika moyo wake. Baada ya kutouch pale, ndo anajikuta yule mtu moja kwa moja anakuja ZANZIBAR hali ya kuwa yuko Marekani. Moyo unakuwa unahusika katika hilo. Lakini wa mubasharati lahu, na mwili kiujumla, walahu hakikatu, uhakika wa sawa uchawi. Faminhum ma yuqtalu, ya kwamba yanaua kabisa. Yani uchawi lengo lake ni kuua nafsi. Na hafla tu tunaye asubuhi, jioni hatunaye, au tunaye jioni, kesho hatunaye. Viko vifo kweli ni maradhi, lakini viko vifo vinatokana na chimbuko la uchawi. Wa minhum wa mimma yumradhu, lakini yako pia ambayo inasababisha mtu upate maradhi. Na huko mbele tukija tukiangalia vipengele vimoja vimoja baada ya kimoja, tutakuja kuikuta sihiri almaradh, yani uchawi wa maradhi.
Naam.
Yani unahangaika hospitali, lakini kumbe maradhi yako si hospitali, ni sihiri almaradh inaitwa. Tutaangalia na aradhi zake, dalili zake vipi nakamilia. Lakini wama yukhadhu ar-rajulu an imraatihi, lakini yako ambayo yanachukuliwa kutokana na mtu kwa mkewe. Hapa mtu ameoa, lakini anashindwa, anamshinda mke fi watiha, katika kumuingilia. Na haya ndo mengi sana.
Ni kweli.
Anaweza mwingine ameyakutia kwa yule mwanamke, yule mwanamke ameyakutia,
Na mara nyingi tunasikia mtu ameoa lakini umeme umekatwa.
umekatwa, umeme unakatika. Sasa sababu katika umeme moja ni sihiri, uchawi, na lengo na mazumuni ni tafriku baina azauji wal mar'i, yani kutofautisha ama kukata baina ya mke moja na mume. Lakini fayumnahu wa tuaha wa minha ma yufarriqu baina almar'i wa zawji, wanazuiwa watu kuto kuwaingilia wake zao. Hii ipo kipengele maalum ambayo inazungumza, inasema rabtu. Rabtu ziko nyingi sana, rabtu rajul wa rabtu almar'a, yani kifungo ambacho anafungwa mwanamme na kuna kifungo anachofungwa mwanamke. Tukija tukiona hapo, tutakuja kuona aina hizo za vifungo kimoja baada ya kimoja, kwamba kujua mimi kumbe nimefungwa hivi, nimefungwa hivi, nimefungwa hivi. Lakini wama yubaghidhu ahaduhuma ila al-akhar, lakini pia watu kuchukiana, mmoja kumchukia mwingine. Uchawi unafanya sifa hiyo, hafla tu unamchukia. Hata Sheikh Rashid unaweza mimi nikakuja hapa napiga mada zangu, basi ukapigwa uchawi kimbola ukanchukia.
Naam.
Baada ya kunchukia ikawa tena sije tena yule.
Asije tena, kumbe ni uchawi.
Uchawi
Basi kama ni hivyo utuwekee kinga mapema hapa.
tutafanya inshallah biidhnillah.
Inshallah.
Lakini wayuhabibu baina ithnain, na huu ndio uchawi unaopatia watu pesa.
Naam.
Wayuhabibu baina ithnain, yani kutengeneza mapenzi baina ya watu wawili. Yani mimi natoka hata ila sahiri mpaka mchawi, liyuhabiba fulani fulani nipende.
Ya salam.
Na hii tutakuja kuitazama pia nukta yake ambayo inaitwa as-sihri tiwala, yani uchawi wa limbwata au sihri al-mahabba, uchawi wa mapenzi.
Naam. Naam.
Sasa tusieleze sana, maana mbele kutatokezea hayo mambo na watazamaji watajua zaidi mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Lakini uchawi hasa tunakuwa tunapata shida sana kuelewa uchawi. Nini uchawi mpaka ukamilike? Kwa sababu uchawi, mtendaji mkubwa wa uchawi ni shetani. Ina maana huwa ittifaku baina sahir wa shaitan, lazima wawafikiane, yani mchawi na shetani, ala maasiyatillah, katika kumwasi Mwenyezi Mungu.
Aiwa. Mm. Na hapa nifahamishe, shetani ni nani na mchawi ni nani?
Mchawi ni mtu ambaye amejifunza elimu maalum. Huko mbele tutakwenda, lakini mpaka anakuwa yeye mchawi, ina maana kuna vitu atavifanya ndo binadamu.
Naam. Mm. Mm. Kwa anaweza kuwa ni binadamu huyo. Asante.
Lakini hapa hapa kuna jambo la msingi zaidi.
Naam.
Wako sahiru jin wa sahiru al-ins, wako wachawi wa kibinadamu na wako wachawi wa kijini.
Naam. Naam.
Hapa watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa. Ukisema uchawi, yani mchawi wa kijini, anakuwa ni yule jini ambaye mwenye kufahamu maarifa katika mambo ya kiuchawi.
Mm.
Na mara nyingi wenyewe wanasema wanapotaka kumsumbua mgonjwa kuwepo katika maradhi ya muda mrefu, basi lazima wakuletee jini wa namna kama hii.
Naam. Mm. Ndio nasikia akapewa jini la uchawi.
Kwa jini la uchawi anakuwa ni alima sihir, yule mtu anakuwa anatambua ile elimu ya uchawi, yule jini.
Naam.
Ina maana hata wewe tabibu unapopanga mipango anakuwa haraka kuitambua. Unapopanga mpango huu basi anaupangua hivi, ukipanga mpango huu anaupangua hivi. Ina maana yote katika mizunguko haya, mambo haya, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuwafikisha katika hili. Lakini miongoni inakuwa ni mitihani, lakini hawa ni wajini ambao wanakuwa wanafikia katika daraja, kwa sababu majini ya daraja kuna shetani, kuna ibilisi, kuna jini wa afariti. Hao wote ni aina nne katika zile daraja. Sasa inategemea na mtuma nani kwa Sheikh Rashid.
Mm.
Kama itakuwa jini jini jini, shetani shetani, dhoofu hali, ndio pale unakwenda kwa daktari tabibu, anakutibu unapoa mara moja. Lakini unaweza ukachukua muda mrefu hujapoa kwa sababu anwa'ul jini, aina ya jini. Pia tutakuja kutazama na kuona vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Lakini wakishafikiana ala an yaquma sahiru bifi'li baadhi almuharramat, lazima ili uwe mchawi lazima usimame katika mambo ya haramu, muharramat, mambo ya haramu, lakini washirkiyat, na mambo ya shirki, haram pamoja na shirki.
Naam.
Tutaziona mbele hapa na Shekhi, fi muqabili musaadati shaitan, ili waweze kukabiliana katika kusaidiwa na shetani. Shetani hatoi msaada bure bure, ili akupe msaada yeye lazima mkufuru Allah. Hapo sasa ndo kupa msaada, na haya tutaeleza kwa mifano ndani kila akiendelea shekhe akisema, anasema pia faminha ma yatlubu minhu ba'd wasail as-saharatu fi taqarrub ila shaitan.
Naam.
Sasa hapa tunaangalia vitu ambavyo vinaweza vikafanywa halafu mtu akajikurubisha kwa shetani halafu akawa mchawi. Hivi karibuni nilijaribu kupata kesi moja, na haya ni mambo ya kusikitisha sana, na yako hapa hapa kwetu visiwani yako.
Naam. Naam.
Nilikwenda kukutana na mgonjwa mmoja, yeye ana shetani, lakini kila ukimsomea ruqya, unamsomea ruqya, unapata ile athari kwamba huyu shetani tayari amepata athari, amesomewa. Lakini baada ya muda mchache shetani anarudi kuliko nguvu ile.
Mm.
Sasa katika kuangalia zile aradh, dalili na kadhalika, mgonjwa ikabainika kwamba jini alionaye ni jini wa mganga. Kivipi? Yaani mganga ana jini wake chumbani, tena chumba cha giza.
Naam.
Sasa kile chumba cha giza ndo ana shetani anafuga mle. Ina maana wewe unapeleka mbuzi anachinjwa, kuku anachinjwa, halafu baada ya pale ina maana wewe unaingia ndani ya kile chumba unaeleza, mimi nataka fulani fulani apate hili, fulani fulani apate hili. Sasa ewe yule shetani anapokuja kule katika mwili wa binadamu anakuja, ina maana akashakuja, inakuwa wewe unapata shida, unamwadhibu kwa dawa, unamwadhibu kwa kiraa, lakini baadaye kumbuka, Huyu ni shetani ambaye kila siku anapoa damu na wateja tofauti.
Naam.
Iyo na nguvu inakuwepo iko pale pale, anashiba anashiba.
Anashiba.
Hayo tutayaona pia zaidi kiundani zaidi. Lakini hasa tuangalie ni mambo gani ambayo mimi nikiyafanya mimi nitakuwa mchawi. Mingine pengine tunafanya Sheikh Rashid, lakini hatujui.
Naam.
Hem, leo tuone kidogo. Jambo la kwanza, man yartadda almashafu fi qadamaihi yadkhulu fihi alkhala. Jambo la kwanza, ili uwe mchawi lazima ukanyage msahafu. Yani ukimuona mtu anaitwa mchawi kafanya hilo, kachukua msahafu kwanza kaurtadi, yani kartadi yeye hataki tena msahafu, lakini wayadkhulu fil khala, alafu anaingia nao chooni.
Subhanallah.
Sio kuingia nao chooni tu, waqadha alhaja, na anakidhi mpaka haja.
Naam. Subhanallah.
Na hapo pana athari kubwa inatokezea. Yako masimulizi tunasimuliwa sisi ambao tumeranda muda mrefu kwamba kuna mama mmoja alikutana na mtu mmoja kwamba naye anataka kuona jambo zima la uchawi liko vipi. Akamwambia usijali, chukua msahafu kakojolee. Siku ya kwanza bwana Sheikh Rashid hakukojolea, akatia tia maji, tia tia maji. Siku ya pili akarudi tena, akaambiwa bado. Na wenyewe wanajua ukikojolea lazima utaleta jawabu, umutia maji hujakojoa. Lakini siku alikojoa aliona kuna kitu kikubwa kimetoka katika sehemu ya kiasiri ya mbele. Alipokwenda akamuelezea yule mchawi, akamwambia hiyo ndio imani, sasa huna tena imani. Ndio pale anakuwa mtoto wake anamuua, mumewe anamuua, mama yake anamuua, sababu hana tena imani.
Allah.
Sasa hilo la kwanza. Lakini nyingine, man yuktabu ayatu min alqur'ani bilqadhara, wako ambao wanaandika zile aya za Mwenyezi Mungu bilqadhara, kwa uchafu, yani ile alhamdulillah rabbil alamin, lakini andikwa fil qadhara. Pengine sasa akachukuliwa mchanganyiko wa mkojo pamoja na zafarani ikaandikwa Qur'ani. Ni maana na hapo unajoletwa wewe Sheikh Rashid katika uchawi ule wa tiwala, unaletewa uje unywe ili mkeo umpe mapesa. Hata kama atakuwa ni mwanamke anazini au azali kufanya uchawi, unasema hajazini kwa sababu hilo. Lakini wa minhum waman yaktubuha bidami alhaidh, wako ambao wanaiandika Qur'an bidami alhaidh, kwa damu ya hedhi, damu ya hedhi ya mwanamke. Na hii ukiwauliza kina mama washafanyiwa baadhi yao, ashaambiwa sasa lete damu ya hedhi. Ikishaletwa damu ya hedhi, yuktabu ayati alquran, zinaandikwa aya za Qur'an. Halafu anaambiwa nenda nayo hii kampe mumewe anywe akale. Ndio pale sasa unabujukwa na tumbo, mara marazi hufahamiki, tayari ushakula najisi, uchafu, ndio anafanya hivyo. Lakini waman yaktubu ayati alquran ala asfal kadamaihi, pia wako ambao wanaandika Qur'ani chini ya nyayo zao, andika nyayo ni andika. Na zamani kulikuwa kuna wazee hawavai viatu, hatusemi wote wachawi, kuna wazee walikuwa hawavai viatu.
Naam.
Katika miongoni mwa simulizi ambayo ananisimulia mashekhe zetu, wale kuna watu waliwaona wakivaa kaniki tu ya hapa halafu na viatu havai, lakini ni mganga. Ina maana dakika tatu kashafika shamba, anaruka kwa kupitia zile aya ambazo ameziandika na mikono. Lakini man yaktubu fatihati makusa, lakini wako ambao wanaandika yani sura al-Fatiha makusa, yani kinyume mbele, yani wanaanza waladhalina kwenda alhamdulillah. Na watu wako vizuri sana katika hizo fani, unaandika hasa alhamdu inaandikwa. Na yoyote ambaye unaenda kwa mganga anakwambia bwana, itabidi hapa tuandike sura al-Fatiha kinyume mbele, huyo ni mchawi. Sio hata kama kavaa kanzu na kofia, ni mchawi. Kajivisha tu kanzu na kofia, lakini ni mchawi. Kwa dalili hiyo, maana watu wafahamu hiyo ndio, hizi ni mambo ambayo ukiona mchawi.
Naam.
Lakini man yusalli biduna wudhui, wako wengine wanasali hawatii udhu. Miongoni mwa masharti ya ukichawi Sheikh Rashid, usisali bila, yani ukisali usitie udhu, usitie kabisa udhu, sali hivyo hivyo.
Mm.
Na wako tunasali nao misikitini, na kuna watu hawatii udhu, lakini wachawi, kwa sababu ni miongoni mwa zile curriculum walizowekewa na yule jini.
Mm.
Lakini man yadhhabu lishaitan, hapo pana mada refu sana.
Naam.
Man yadhhabu lishaitan bighairi ismillah, yani watu ambao wanamchinjia shetani pasi kwa kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, tukiamini kwamba ibada ya kuchinja ni ibada mujarrab na kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kumbe wachawi wapigi bismillah.
Apige bismillah, lakini si kuto kupiga bismillah tu, baada ya hapo watachukua kile kichinjwa na ile damu
Mm.
wataipeleka na kuiweka sehemu maalumu ambayo jini kamwambia lete. Watu wako hivyo. Na huu pia katika mwenendo, maana watu mara nyingi wanaona kama katika jambo la kuumwa tu. Hata katika baadhi wengine kutafuta maisha kwao kutumia njia hizi ambayo ilikuwa sio sahihi. Makafara kweli kweli, wenyewe ita kafara.
Mm.
Kafara ni sadaka, yani neno kafara maana yake sadaka, lakini inategemea kafara ile unampa nani au unafanya kwa ajili ya nani. Nafanya kwa ajili ya Allah, nafanya kwa ajili ya shetani. Sasa huu ni uchawi ambao watu lazima ufuge jini, yani ili uone uchawi wa kuchinja lazima ufuge jini. Hauwezi kuchinja bila kuwa na kufuga jini. Ndio utapata pesa, biashara zitakwenda sawa, na utakuwa unatilia watu adabu. Yule shekhe alikuja leo kwenye kipindi, tunataka tumtie adabu. Sasa utatumia majini kama hao ambao we mwenyewe unaweka chumbani, na kisifunguliwe hicho chumba. Sheikh Rashid, hutaki chumba chake kifunguliwe ingie mtu.
Mm. Mm.
Lakini waman yukhatibu alkawakib wayasjudu laha, wako ambao wanazungumza katika mwenendo wao wa maisha bilkawakibi, kwa kutumia nyota hizo unazisikia, Shamsu, Zohal, Mirihi na Zuhura, vitu kama hivi na vinginevyo, katika mahisabu yao ambao wanapitia wenyewe washirikina katika ile abjadi.
Mm.
Sheikh Rashid pale katika kijuzuu kile kuna abjadi.
Naam.
Zamani wanatumia abjadi hawazi nini, mwisho tamati.
Mm.
Pale ndo pana mahisabu ya watu katika kufahamu yale yale ambayo Mungu ameyaficha na hakutaka Mwenyezi Mungu yafunguliwe, ndo watu wanakwenda kuyafungua pale katika abjadi. Wachawi hao.
Mm.
Lapo wengine tena wanajuzisha, utawasikia mashehe, lakini sio jambo sahihi. Mtume amekataa moja kwa moja kwamba tusitumie hivyo. Waman yati ummahu au ibnatahu, hapo ndo pazito.
Bila shaka.
Wako ambao wanawaingilia mama zao wazazi, yani mama yako mzazi unamuingilia.
Na hebu kabla tujaenda mbele, mtazamaji, tupate ujumbe mfupi, na baada ya ujumbe mfupi tutarejea kunako nukta.
Naam,
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200, ana presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali? Na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
Kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose.
Natarajia mtazamaji tupo makini juu ya kile ambacho Sheikh Waziri ana kidadavua hapa, na leo ni ufunguo tu. Kila tukienda mbele utaweza kuona mambo muhimu zaidi. Kwa hiyo kipengele tunazungumzia anamwingilia mama yake
na mama yake mzazi au mwanawe binti yake. Na hii ni katika kesi ambazo zinakuja. Kuna watu wana mabinti zao wari, lakini hawaolewi. Na kwa sababu gani? Yani kwa sababu huko kutokuolewa ni kwa sababu baba ni mchawi, yule mwanawe ni ndo mkewe, usiku anamuingilia,
na mtoto hahisi kama anaingiliwa na baba.
atahisi kimazingara, Hatohisi live hivi kama vile ambavyo watu wanavyokuwa wanafanya liqaul jinsia, lakini atahisi mimi naingiliwa.
Mm.
Na wako ambao wengine katika utafutaji hata wa mali na maisha huambiwa hivyo kwamba we mambo yako ili yaende basi lazima ukamwingilie mama yako mzazi. Haya ndiyo mambo ya hatari sana ambao wanayafanya watu katika kufikia katika uchawi. Sasa ikiwa mtazamaji mtu kafanya kama haya, kuna lipi ambalo hawezi kukufanyia wewe?
Hakuna.
Maana lolote lile anaweza akakufanyia na akakudhuru. Kisha Sheikh akasema waman yuktabu talsama au talsima. Hii talsama inakuwa ni talasimu. Hii Sheikh Rashid, watu wengi wameingia hapa katika talasimu.
Naam, bila shaka. Naam.
Talasimu ni alfadh ghair al-arabia wala tufham maanaha, ni maneno si ya Kiarabu na maana yake hayafahamiki, ndio talasimu, michoro fulani, japo kwamba kuna sehemu kumewekwa lakini hatuna uhakika.
Aiwa. Mm. Naam. Naam.
Mtume anasema kwamba kuna mtume mmoja alikuwa akichora michoro katika matibabu, nakumbuka Daudi.
Naam.
Sasa yoyote atakayesadifiana kuchora mchoro aliochora huyo mtume atakuwa amepata, lakini akiwa hakuuchora huo aliochora Daudi atakuwa amekwenda na maji.
Mm. Naam.
Sasa je, kuna uhakika gani na wapi tutapata usahihi katika hilo?
Naam.
Maana tayari hilo jambo litakuwa limeingia katika mfumo wa shubha, kama tuliachane nalo.
Naam. Naam.
Talasimu ni zipi, ndugu mtazamaji?
Naam.
Usitambue kwa haraka haraka tu. Unapita kwenye maduka kumening'inizwa makaratasi, ukiyachukua ukiyasoma kiundani, si maneno ya Kiarabu wala sio aya. Ndani ya nyumba zetu juu ya madari utakuta kuna makaratasi yanapepea, ukiyashusha ukiangalia hayana maneno ya Kiarabu wala hayafahamiki maana yake, ni machoro.
Mm.
Na wengine wanachukuliwa na zikiwa ndani ya nyumba zao, kuambiwa ndio nyumba yetu tumeihifadhi, tumeikinga.
Sehemu za mali hazikosekani, hata kwenye majahazi huko watu wanaziona.
Unaziona madude yana
Naam.
hapo. Haya mambo ya talasimu ndio kuna baadhi ya vitabu vikubwa ambao va maarifa yao wanaeleza talasimu hii ya nini, talasimu hii ya nini, talasimu hii ya nini, na itaandikwa kwa mahesabu maalum, kwa muda maalum, kwa utaratibu maalum, lakini mara nyingi inabeba maani al-kufria, yani maana ya ukafiri.
Mm. Naam.
Unapoandika pale basi unakuwa umempa, yani umempa kazi shetani. Lakini Sheikh Rashid anasema yatabayanu lana. Sasa hapa leo tunabainikiwa katika hichi kipindi chetu kwa kufunga mwisho kwamba sasa inabainikiwa anna aljinniya, huyu jini la yusaidu sahir, hawezi hata siku moja kumsaidia mchawi, yani hawezi kumsaidia mchawi, wala bikhidmatihi, wala kumhudumikia, illa bimuqabili, lazima wakubaliane
Naam. Kwa kuna mkataba. Mm.
mkataba, yani kuna agreement maalum kwamba mkataba huu ndio nafunga na shetani ili anihudumikie.
Mm.
Sasa ukishafanya hivyo, kullama kana sahiru ashadda kufran, na kila pale ambapo mchawi anakuwa na kufuru zaidi. Hii kumbuke, hii pana nukta muhimu sana.
Mm. Naam.
Kila pale ambapo mchawi anakufuru zaidi, basi kana shaitan, ndo anakuwa shaitani akthar ta'at lah, ndo anamtii zaidi. Ina maana ili mali zifunguke, ina maana kila unapokuwa unakufuru katika kutafuta kwako,
Kwa mkataba ni kukufuru.
mkataba kufuru tu, hakuna jingine.
Naam.
Na ili niwe gwiji katika kutibu, wako ambao watibuji lakini wamekufuru, na kweli alhamdulillah majumbani mwao hawakauki watu, watu wamejaa barazani wanamsubiri. Sisemi wote, wengine wana maarifa alhamdulillah mazuri tu, lakini kuna wengine wana milango yao ya nyuma katika matibabu.
Naam.
Maana wana vitu, wanakufuru, wanafanya makubaliano na mashetani na majini. Lengo la mazumuni ni kuhudumikiwa. Waasra fi tanfidh amrahu, na ndo hapa sasa anakuwa haraka sana kutekeleza jambo lako. Na hapa mara nyingi kuna shetani anaitwa khadimu sihir, huyu ni mtumishi wa uchawi.
Na huyu anapaswa kuja kuelezwa namna gani kuwa. Manake vipi kwamba yule mchawi anamtuma shetani, na kila unapopiga rukia anakwambia mimi sitoki. Sheikh Rashid, mimi sitoki hapa. Kwa nini? Anasema ndio, kwa sababu nitauliwa, kuna vitu napewa, kuna vitu nimeahidiwa, siwezi kuvipata, na nikirudi naweza nikauliwa. Ya maana hapo lazima Sheikh Rashid, shetani awe mgumu katika mwili wa binadamu, illa biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Allah tuwafikishe.
Asante Sheikh Waziri, umezungumza mambo mengi na huu ni utangulizi wa mambo yetu ambayo tunakusudia kuyaibua katika jamii.
Naam. Naam.
Umetaja dalili ama milango ambayo inaweza kumwingiza mtu katika uchawi.
Naam,
Hatuombi watu wawe wachawi, lengo ni kutoa taaluma na kutanabahisha juu ya hayo.
tunabainisha. Naam, taibu, naam, ndio jambo la msingi zaidi.
Naam.
Na hichi kitabu nilichokitumia, Sheikh alisema naogopa kurefusha mengine ili watu wasije wakafanya. Na hapa ndugu watazamaji watuelewe, hatukuja kubainisha ukafanye uwe mchawi.
Naam.
Tumekuja kubainisha kujua pengine unaweza ukafanya bila kujua ukawa mchawi. Sasa lengo linaweza kubainisha kwamba usije ukafanya hivi, kwa sababu ukifanya hivi utakuwa mchawi.
Labda kwa muktasari, kabla hatujaagana na mtazamaji hapa, huenda mtu ameshayapitia haya, anayetutazama au na ndugu yake ameshayafanya haya, anataka kutoka katika dimbwi la uchawi, nini afanye?
Cha kufanya zaidi, kwanza atubie kwa Allah, fanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndiyo mambo mengi ambayo yanafanya watu wasipoe dhambi, mpaka mtu anakuja katika matibabu sahihi anakuwa kashashirikisha sana Mwenyezi Mungu. Na Mungu anatuambia, Mtume anasema sisi tutaadhibiwa, tutakoseshwa baadhi ya vitu kwa sababu ya dhambi tunazofanya. Ni jambo jepesi tu, milango ya Allah imefunguliwa, arudi atubie, baada ya kutubiwa afanyiwe matibabu yaliyokuwa sahihi na akutane na watu ambao walikuwa ni sahihi ili wamsaidie ili aepukane na hilo jambo.
Hatutaki tuzame ndani sana, lakini kwa haya ambayo umeyasema, atakayeyafanya anatosha kabisa kuingia katika uchawi.
Ndiyo anatosha, ataingia moja kwa moja khalisan.
Kwa hiyo watazamaji wasijaribu bila shaka.
Asijaribu kabisa kabisa. Akijaribu atajua mwenyewe. Sisi tumekuja kubainisha elimu.
Naam, naam.
Kwa kubainisha waelewa, fahamu, ili pengine anaweza akaenda kwa mtu katika kuhangaika kwake, natafuta mtaalamu, natafuta shekhe. Sasa akimuona katika nyanja kama hizo, pia amkimbie kama ukoma.
Amhofu Mwenyezi Mungu. Tafadhali tunaomba hitimisho lako leo.
Hitimisho langu zaidi, watu wafuatilie hizi mada zetu, kwa sababu ni katika vitu ambavyo tumekuwa tumekwenda vibaya sana ya kumkosea Mwenyezi Mungu, na hizi ni shida zetu, kwa sababu wako wengine wanasema mimi naenda kwa mganga sio dhambi, kwa sababu unaenda kusikiliza tu unamwona nini.
Naam. Naam.
Lakini wakitusikiliza watazamaji vizuri, basi watafaidika na vitu vingi sana.
Naam, mtazamaji popote unapotutazama, hiki ni kipindi cha Tiba na Siha kupitia Al Fatah TV Online, kinakujia kila siku ya Alhamis saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Sheikh Waziri ameweza kutukumbusha juu ya mambo mengi na kuonyesha namna gani watu wanakufurishwa wakitaka mali na kuingia katika ushirikina. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusijaribu kuingia huko, na wale ambao wameingia huko basi Mwenyezi Mungu awatoe katika ushirikina huo na wawe tayari kutubia ili wapate msamaha na salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Muislamu kuyafanya haya bila shaka umejivua imani, na sidhani kama kuna kitu chochote ambacho unaweza kushindwa kufanya kumfanyia ndugu yako. Kama umeweza kuchukua Qur'ani umeitia chooni, umeifanyia haja kubwa haja ndogo, kwa kweli wewe sio katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukushukuru sana. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye Sheikh Waziri Suleiman Msabah.
Allah kulipe kila la kheri. Tumefaidika sana.
Jazakallahu khair.
Tukutane tena kipindi kijacho inshallah.
Inshallah, shukran.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.